Kwa majina mimi naitwa Jairus Msaka, ni mmojawapo kwa watu ambao waliovunjiwa vibanda hapa. Mimi kwa kweli hiki kitendo kimenikera sana, kwa sababu huu ni unyanyasaji. Sisi ni watu ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao sisi tunajihangaisha kujipatia riziki. Wanataka sisi tukakabe. Swala kama hili hapa mimi limeniumiza sana. Haiwezekani mtu akaja akabomoa tu usiku na hatujui kuna vitu vyetu sisi tulikuwa tumeviweka hapa, vyote wamekomba wameondoka navyo. Sisi tunaenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Unaona? Kwa hiyo kitendo kama hiki hapa kwa kweli serikali tuangalie kwa jicho la pili. Tunanyanyasika sana, fanyika uporaji kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tunalaza hapa hapa. Unaona? Tunaweka matunda, tunaweka vinywaji. Kwa hiyo walivyopita kubomoa, ina maana wakasafisha na vile vyote wakaondoka navyo. Kwa hiyo leo hivi vitu sisi tunavipataje?
Kwa jina naitwa Penina Deusi. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wamebomolewa hapa. Kwa kweli mimi kitu kinachoniumiza ni kwamba mimi ni kijana ambaye nimehitimu chuo kikuu, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata ajira na tunaambiwa tujiajiri wenyewe. Tunafikia hatua ya kuja kujiajiri basi, lakini basi haki itendeke. Tunakuja basi mjiajiri, bado inatokea vitu kama hivi. Alafu bado hakuna sitofahamu yoyote, mkiuliza viongozi hakuna majibu yanayoeleweka. Nini maana yake sasa? Kama kuna mahali ambapo wanataka kutuanzishia soko, watupatie mahali ambapo basi na sisi tutakuwa tunakaa. Vijana tunamaliza elimu, tunakuwa tunamaliza elimu za juu, lakini bado hatuna ajira. Tunaamua basi tujiajiri, yanakuwa mambo kama hayo, tutafanya nini sasa? Au mnataka tufanye nini sasa? Mkianza kuona watu wanaanza kujiuza ndio itakuwa sawa.
Kwa jina naitwa Joseph Gregory na kibanda hapa, na kibanda changu kimebomolewa na waga napata riziki hata ya watoto. Kwa hiyo sasa hivi sina jinsi ya kufanya hiyo kazi tena. Naomba hata rais wetu atusaidie. Nilikuwa nauza nguo za kike, suruali za kiume, ndio hizo nilikuwa nauza.
Majina naitwa Tina Petro Makutu, ni mkazi wa Veyula, nimezaliwa Veyula na nazeekea Veyula. Mnamo wa tarehe ya jana tarehe 6 mida ya saa 6 usiku tumepigiwa simu na wasamaria wema kwa kwamba huku mabanda yamevunjwa. Kudamka asubuhi kuja tunakuta mabanda hayana kitu, kila kitu hamna. Kuja kuuliza wanasema upepo, lakini sio upepo kwa sababu kabla ya hapo tulishawahi kwenda kwa mtendaji kulalamika. Kama kuna mtu ambaye mmoja anadai kwamba tutoke mbele, yeye jengo lake anatakiwa kufungua biashara. Tukawa tunasema sisi kabla hujajenga tuko hapa. Lakini kiukweli sisi wamama tunaonewa sana.
Kwa majina naitwa Salma Hando, ni mwenyeji na ni mkazi wa kijiji au kata ya Makutupora. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, mjasiriamali. Nimepigiwa simu saa 6 kamili usiku na jirani mwema kwamba vibanda vimevunjwa na aliyevunja haeleweki wala hajulikaniki. Nilitoka saa 6 usiku nyumbani kwangu mpaka kufika eneo la tukio. Baada ya kuja hapa, ni kweli nimekuta eneo langu au maeneo yote yaliyokuwepo hapa barabarani yameharibiwa na mali zetu zimepotea. Kwa mfano mimi nimepoteza kila kitu ambacho kilichokuwepo kwenye meza yangu. Hakuna hata kimoja nilichofanikiwa kukipata. Nimekuja saa 6 hiyo kuja kukagua banda langu halina kitu chochote. Turubai limefunguliwa na hakuna kitu chochote kile nilichoambulia. Zaidi ya kidumu kidogo cha lita 5 ambacho nilikiweka hapo, hakina maji wala nini, nilikuta kipo tupu. Niliweza kutoa taarifa kwa wenzangu, wakaweza kuja usiku huo. Baada ya kuja usiku huo hakuna chochote kile kilichosaidia. Tumetoa taarifa kwenye uongozi, tumempigia diwani. Diwani baada ya kumpigia simu, diwani kasema twende kwa mwenyekiti wa kijiji. Tumeenda kwa mwenyekiti wa kijiji asubuhi hii, mwenyekiti wa kijiji hatujamkuta, amekuja hapa eneo husika. Mwenyekiti kasema anaenda ofisini peke yake kwenda kulifanyia kazi. Hatujaweza kupata majibu rasmi kwa mwenyekiti. Tumeondoka kwenda kwa mtendaji wa kata. Kwenda kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa kata kaenda kutuambia kwamba yeye hana taarifa yoyote ya TANROADS. Na amepiga simu TANROADS, amepiga simu jiji na kwa viongozi mbalimbali, lakini hakuna yoyote aliyehusika kuja kufanya uhalifu wa ubomoaji. Sasa tunaiomba kama serikali, sisi wakazi wa Veyula, serikali tunaomba, unyanyasaji umekithiri na umezidi, tumechoka. Ifike mwisho mtuangalie sisi wakina mama tunaenda kuelekea wapi? Na kama wakina mama hamwezi kutujali, Kututengea eneo la biashara au kutulinda sisi tukaweza kufanya biashara kwa uhuru. Hatutoweza kusema kama tuna serikali ambayo inatusaidia. Kingine, sisi wananchi wa Veyula tulioharibikiwa na hizi mali, sasa hivi hapa hatuna pa kuelekea, hatujui pa kuanzia wapi wala tuishie wapi. Hatuna yoyote wa kutusaidia wala kuweza kutuunga mkono kwamba jamani, huu uhalifu uliopatikana labda kuna moja mbili tatu itaweza ikawasaidia. Kwa hiyo mimi oni langu au ombi letu sisi tulioharibiwa, tuliofanyiwa uhalifu wa kinyama, maana huu ni unyama uliopindukia, tusaidiwe kivyovyote vile tuweze kupata haki yetu au tuweze kupewa soko ambalo litaweza likatusaidia tuepukane na manyanyaso ya watu wenye pesa au watu wanaoweza kutuibia kimacho.
Nashindwa kuongea kwa sababu nikijielezea nitaelezea tofauti, lakini ni uonezi. Mabanda yamevunjwa usiku, wanadai ni upepo, na aliyevunja ni mwenye jengo hili ndio aliyevunja. Elirehema katuma watu wamevunja banda ili sisi tuamke, hatuna kitu. Na nina mkopo, nina maregesho kama manne, nina kausha damu, nina finga na nina mkopo kwenye simu ya kukopo, ya mkopo. Hivi mfano leo hii mimi sina maregesho, naenda wapi? Na nina mtoto na nimepanga, natakiwa kodi.
Naitwa Godfrey Alphonse Kimario, ni mwananchi wa kawaida katika kata hii ya Makutupora kwenye kijiji cha Veyula. Leo asubuhi wananchi baada ya kuamka ambao wanafanya biashara zao ndogo ndogo katika eneo hili wamekutana na sintofahamu baada ya kuona mabanda yao wanayofanyia biashara yamebomolewa. Kama alivyokwisha kuzungumza huyu mama, alichukua hatua za awali kabisa kwenda katika uongozi wa serikali ya kijiji, ofisi ya mtendaji. Ofisi ya mtendaji wameweza kutusikiliza, na baada ya kutusikiliza imegundulika vibanda hivi havijabomolewa na TANROADS ama watu wa afya ama watu wa mazingira. Maana yake ni sehemu chache sana ya mabanda haya ambayo yamebomolewa. Wananchi walivyoendelea kuhojiwa, ikaonekanika kuna mwekezaji ambaye kafanya biashara katika eneo hili ambaye alikwisha kuwafuata baadhi ya watu hapa na kuambia anahitaji kuweka karavati ili biashara yake ambayo iliyopo nyuma ziweze kuonekanika na watu, na alikiri hivyo mbele ya ofisi ya mtendaji, na hata huyo mwananchi ambaye alikuja alikutana na huyo bwana ambaye anafanya biashara nyuma, naye amekiri hivyo. Sasa basi, kwa kuwa kuna mamlaka za sheria na kanuni katika nchi hii, na tunaamini serikali yetu ambaye inatenda haki kwa wananchi wake, kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa yupo juu ya sheria akaweza kuwakandamiza wananchi wengine wasiweze kupata haki zao, tunaomba serikali hii ifanye upelelezi na uchunguzi kama jinsi walivyotuahidi pale ofisini, wananchi hawa waweze kupata haki zao na mali zao ziweze kurejeshewa. Wananchi hawa hawajakataa kuondoka katika eneo hili la barabara, ila kilichokuwa kinawaumiza ni kwa nini tu wale wachache, na yule mwekezaji akazungumza, inawezekanika ni upepo umepita usiku, jana mvua ilinyesha, ni upepo umepita usiku kufanya mabanda haya yadondoke. Tunaiomba serikali yetu sikivu, mtendaji kata wetu amefika katika eneo hili na mwenyekiti wetu wa mtaa amefika, lakini wameshindwa kuzungumza na vyombo vya habari. Lakini ninyi kama wanahabari tunaamini na kero hizi za watu hawa, watu hao wanahitajika wafanye biashara zao kwa uhuru, na pale serikali yetu itenge eneo mahususi kuondokana na kero hizi, watu waweze kupata kuhamishwa, kama wanaondolewa katika eneo hili la barabara wapate sehemu ya kwenda kufanyia biashara zao ndogo ndogo. Baada ya kuzungumza hivi, tunaomba serikali yetu, swala la vitisho, swala la uonevu kwa mwananchi yeyote ambaye labda ni mwananchi wa hali ya chini, tunaamini serikali yetu ni serikali inayotetea kila aina ya mtu. Kwa mfano rahisi tu, tunaye ndugu yetu hapa ambaye ana ulemavu. Kaka njoo. Samahani kwa kutumia jina hilo. Huyu ndugu huyu banda lake lilikuwa katika sehemu hii hapa, lakini mpaka sasa hivi ametoka nyumbani kwake anakuja kutafuta riziki, hana sehemu ya kufanyia biashara. Tuna kijana huyu hapa, kijana njoo. Huyu mtoto baba yake amefariki juzi, takribani mwezi mmoja umepita. Naye ni fundi viatu katika sehemu hii.
Ambapo alikuwepo anategemea hichi kibanda ili aweze kujikimu kimaisha. Kijana kama huyu akawa panyarodi, kesho akawa mkabaji mtaani, nani wa kumlaumu? Tunaomba serikali iangalie namna bora na nzuri ya kuweza kuwawezesha wananchi hawa na kuhakikisha haki inafanyika kwa kila mtu.
Kitendo hichi kilichofanyika kimefanyika kitendo cha uonezi. Inaonekanika vibanda vilivyobomolewa hapa sio TANROADS wala sio jiji. Inaonekanika kuna mtu kaja kufanya uhuni kwa ajili ya kuwabomolea watu wafanyabiashara wadogo wadogo. Hivi vitendo tunavilaani sana kutokana na serikali yetu sikivu. Inaomba iwasaidie hawa wafanyabiashara wadogo wadogo katika kata Makutupora. Wamefanyiwa kitendo kibaya, biashara zimemwagika, wengi wamekula hasara kwa siku ya leo, umeona? Lakini pia tunaomba hawa waliofanya kitendo kama hichi, tutakuwa walinzi katika biashara zetu. Watakapohusika na kuwakamata, tutawapeleka katika sheria husika.
Sielewi kilichotokea hapa na sielewi. Mimi mwenyewe kuta zimevunjwa asubuhi, mimi sielewi aliyevunja.
Wanadai kwamba umeenda ofisi ya mtendaji na wanadai umekiri kwamba
Hapana, wao ndo wameniita pale kunieleza pale, lakini sielewi chochote.
wao husiki na hii tukio ambalo.
Mimi sihusiki na mimi nimekuta hivyo hivyo asubuhi. Na hapa kuna walinzi, kama walinzi sasa wangewahoji kwamba nani aliyevunja, mimi sielewi chochote. Siwezi kulihitaji kwa sababu mimi niko kule, na ile eneo la barabara.
Na kuhusu ujenzi wa karavati, una mpango wa kujenga karavati?
Sina uwezo kwa sababu wanaojenga karavati ni TANROADS, sio mimi.
Hali ikiwa bado ni tete katika eneo hilo, jambo lililopelekea wafanyabiashara hao kutaka kuandamana kudai haki zao. Katika jitihada za kutaka kujua ukweli juu ya jambo hili, Juhudi Digital tumezungumza na mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa njia ya simu, Dr. Frederick Sagamiko, ambaye ametueleza kuwa hana taarifa kuhusiana na suala hilo na atatuma watu wake kufika eneo la tukio.
Kuna mtu amenitafuta hapa, naambia mimi ndio amenipa taarifa, kwa hiyo natuma watu waje waone.
Lakini labda kulikuwa na plani zozote katika eneo hili kwamba ninyi mna mpango wa kubomoa labda kwa sababu ya masuala?
Mimi ndio wewe, huyo ndo ameniambia, ndio maana nasema natuma mtu aje aone.
Sawa. Basi sisi tunategemea kupata taarifa zaidi kutoka kwako baada ya kutuma mtu na kupata uchunguzi.
Mpaka mtu aje waone ndio watajua, takwambia.